A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika kisa chetu hichi ambacho tumekuwa tukiendelea nacho, walillahi alhamdu, katika siku ya jana tumefanya kisa namba 3 na leo tunaendelea na sehemu ya 4 mpaka tuweze kupata majibu ya kisa chetu hichi ambacho tumekianza. Walillahi alhamdu, naomba tufuatilie kisa hichi kwa umakini kabisa ili mradi tuweze kupata mazingatio makubwa na tuweze kujifunza kitu kikubwa kabisa na kizuri, na vile vile tuweze kujifunza ni namna gani mwanadamu anaweza kuamiliana na majini. Sasa biidhnillahi alkarim, inshallah naomba twende sambamba, lakini kabla ya kuendelea kufafanua na kuelezea zaidi na zaidi kisa chetu hichi, ninaomba nikukumbusheni kwa wale ambao bado hawaja subscribe katika chaneli yetu, twendeni tukabonyeze alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kushare ili mradi na wenzako wakapata kuona na kujifunza, lakini pia kulike, kucomment. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo, lakini haswa haswa kwenye kusubscribe. Jitahidi kusubscribe ili mradi uweze kuwa ni miongoni mwa wanadarsa ambao watakaokuwa ni wenye kuendelea kupata faida katika darasa letu. Kama tulivyo au tunavyozidi kusema kwamba darasa letu linafundisha ilmu mbalimbali za tiba ya dawa pamoja na dua pamoja na mambo mbalimbali ya khairati yaliyokuwa mazuri, mambo ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia naomba nikumbushe jambo ya kwamba katika darisi zetu tumekuwa tumezungumzia madarasa ya dua mbalimbali, lakini dua hizi tumezungumzia kupitia majina ya Allah. Ndani ya majina 99 tumechagua majina 30 tu. Katika haya majina 30 hayo ndio tumeyafanya kwamba katika nyinyi wanadarsa muweze kuyasoma majina haya 30 ili mradi yaweze kuwasaidia katika kutatua changamoto zenu. Na majina haya 30 tukaamua kuyatungia kijitabu, kitabu ambacho tumekiweka kwa mfumo wa PDF, kitabu ambacho kinakwenda kwa mfumo wa PDF majina 30. Mmoja kati ya majina hayo kuna jina la Aziz ambalo linaweza kuleta utajiri. Kuna jina la Allah ambalo Mwenyezi Mungu anasema niombeni kwa jina la Allah au jina la Ar-Rahman, ni katika majina ambayo huwezi kuomba tatizo lolote kupitia majina haya Mwenyezi Mungu akakunyima. Kwa hiyo majina haya tumejitahidi kukuwekea majina 30 ambayo ni mazito kabisa yenye ubora wake na ukubwa wake, ili mradi uweze kuyatumia majina haya katika kumwomba Mungu, na kadhalika Mwenyezi Mungu aweze kukutatulia shida zako na zahma zako kupitia majina yake, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu anatuambia walillahi al-asmaul husna, na Mwenyezi Mungu yeye ana majina mazuri kabisa kwa mujibu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi fad'u lahu, muombeni huyo Allah. Tunaambiwa kwamba na Mtume, basi muombeni Mwenyezi Mungu kupitia majina yake hayo mazuri. Sasa ni majina yapi? Ni majina simple kabisa ambayo sio tabu kuyataja, sio shida kuyataja. Ukiyataja majina haya basi Allah ukutengenezea kile ambacho umekuwa ukikihitajia wakati wowote, muda wowote, kwa uwezo wake Allah. Lakini pia majina haya yanakwenda kwa staili ya kwamba ukiyatamka majina haya ufuatishe na vikorobwanzo vyake, kama vile kumsalia Mtume au kuswali rakaa mbili. Yote na yote utayakuta tumeyafundisha katika kitabu chetu. Insha Allah, yoyote ambaye atakayekuwa anahitajia kitabu hichi atatuona kupitia WhatsApp yetu, nasi tutamrushia kitabu hichi kupitia katika WhatsApp, lakini kwa njia ya PDF. Sasa inshallah, hebu moja kwa moja tuendelee mbele kwenda sasa leo kuzungumzia kisa chetu hichi ambacho kisa hichi tumekuwa tukiendelea nacho. Kwa wale ambao watakaokuwa wakihitaji kitabu kile cha majina yale 30, basi watatuma pesa yao kwa namba hii ya 0713 52 19 44. Kisha wakishatuma sadaka yao ya shilingi 11,000, baada ya hapo maana yake nasi tutawatumia, watachukua ile message wataikopi na kuileta katika WhatsApp ya namba hiyo hiyo, alafu kisha utasema ustadhi, mimi nimekwisha lipia gharama za sadaka ya kitabu, basi nasi tutakutumia kitabu chetu hapo hapo insha Allah biidhnillahi ilkarim. Sasa turudi katika maudhui yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na maudhui yetu ni kwamba tuliishia pale katika mada namba 3. Leo tunakwenda mada namba 4, na katika hii mada namba 4 hii ya leo ni kwamba tuliishia pale ambapo Yusuf Shaha kama kawaida aliwasha udi ili kumuita yule binti wa kijini anayejulikana kwa jina la Nair aweze kufika mbele yake. Lakini nataka nikwambie kwamba kumbuka ya kwamba Yusuf Shaha alikuwa amekwisha ozeshwa yule binti ambaye anaitwa Nair, na alikabidhiwa zawadi huko kwao ujinini. Alipewa zawadi ya joho, alipewa panga na kadhalika, na alipewa jeshi la watu 70,000, ambao jeshi hili akaambiwa ni jeshi la watu ambao wanaweza wakamfanyia kazi kwa muda wowote ule atakaokuwa anahitajia kazi hiyo iweze kufanyika. Basi Yusuf Shaha wakati amekabidhiwa hawa watu wanajeshi 70,000 na kadhalika, amekabidhiwa panga pamoja na joho la kuweza kufanya shughuli yoyote. Kumbuka kwamba lile joho ambalo alilokuwa amepewa lilikuwa ni joho ambalo anaweza akalitumia wakati wowote kwenda sehemu yoyote endapo atakuwa amelivaa lile joho. Lakini Yusuf Shaha akaamua sasa kama kawaida yake kumuita mke ambaye tayari alikuwa amekwisha ozeshwa ujinini, ambaye si mwingine bali aliitwa kwa jina la Nair. Kwa Yusuf Shaha akaamua kumuita Nair. Alimuita kwa staili gani? Alimuita kwa staili ya kuchoma udi. Kawaida ni kwamba tunasema kwamba ukitumia udi, udi ni kiungo cha ajabu sana dhidi ya majini. Ukichoma udi, basi majini hukaribia sana katika eneo husika, sehemu ambapo utakuwa umewachomea majini hawa au utakuwa umeuchoma udi huu. Udi una siri sana. Udi ukichoma sehemu huja viumbe wa kheri na viumbe wabaya na washari huwa wanaondoka sehemu hiyo. Hiyo ndiyo sifa ya mtu ambaye anayekwenda kuchoma udi. Sasa basi, ilikuwa ni usiku. Yusuf Shaha alipochoma ule udi ili kumuita Nair ambaye kwa sasa tayari amekwisha kuwa ni mkewe na ameozeshwa huko ujinini, ili kumuita yule Nair. Sasa amechoma udi ili amuite. Na kwa nini anakwenda kumuita? Ni kwa sababu alikuwa amemisi tayari, kwa sababu tayari kashakuwa mkewe, na Yusuf Shaha amemisi Nairi, anatamani apate kumuona baada ya kuozeshwa. Alikuwa bado hajamuona, japokuwa amemuona katika ndoa kila kitu, lakini bado hajamjia sasa. Lakini pia vile vile Yusuf Shaha pia japo nako alikuwa bado hajamzoea vizuri huyo Nair, lakini kitu ambacho Yusuf Shaha alikuwa hakujua vizuri ni kwamba Nair alikuwa ni binti mwenye aibu sana. Mbali na kwamba alikuwa ni binti wa kijini, lakini bado alikuwa ni binti mwenye aibu. Haimaanishi kwamba eti akiwa jini ndo anakosa aibu, anakuwa hana aibu, sio kweli, bali hata akiwa ni jini aibu iko pale pale.
Majini wana tabia kama za kibinadamu. Kwa hiyo yule Nairi alikuwa ni binti mwenye aibu sana, na isitoshe alizoea sana mazingira ya kwao, na ndiyo maana ilihitajika kazi ya ziada kumtoa nyumbani kwao na kwenda kwa Yusuf Shah. Maana huyu Nair alilelewa kwa raha sana nyumbani kwao, kama unavyojua maisha ya kitajiri tena, na yule jini kwao ni matajiri. Kwa hiyo alilelewa katika mazingira ya furaha, mazingira ya raha iliyokuwa kubwa sana. Na wakati huo huo binti huyu Nair alikuwa amedekezwa sana huko nyumbani kwao. Sasa Yusuf Shah akichoma udi, basi kule ujinini kulikuwa inasikika sauti ya Shaha ikimuita Nair. Yani kile kitendo cha Yusuf Shah kuchoma udi, basi ripoti inakwenda ujinini ikiwa ni sauti ya Yusuf Shah inamuita Nair, yani yule binti wa kijini. Na vile vile ina maana kwamba sio kuchoma tu udi basi ndio sauti inasikika, bali kwa kuchoma udi na kutia nia kumkusudia kwamba sasa namtaka Nairi, basi sauti kule zinasikika, Nairi unaitwa, Nairi unaitwa na Yusuf Shah. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida. Ilikuwa Yusuf Shah akichoma udi, basi kwa kumkusudia mtu fulani, basi lazima yule mtu sauti ziende zikampigie makelele mpaka ajue kwamba yeye anaitwa na mtu fulani. Ndipo familia ilikuwa inamshinikiza Nair aende kwa mumewe. Kwa hiyo alipokuwa Yusuf Shah akichoma udi, basi anajikuta kule Nair anaitwa na mumewe. Kwa hiyo familia ya Nair ikawa inamshinikiza na kumlazimisha kwamba nenda kwa mumeo, sasa unaitwa. Basi usiku uliopita Nair alikuja akasimama pembezoni mwa kitanda cha Shaha, lakini hakujua Nair yani kumbuka kwamba Nair amekuja kimya kimya. Nair alikuwa anamwangalia Yusuf Shah, amesimama pembezoni mwa kitanda anamtazama Yusuf Shah na kutafakari juu ya maisha mapya. Nair yeye akitafakari juu ya maisha mapya, maisha ambayo angeishi na mwanamme mpya, yani mwanamme sasa, mwanamme wake wa kwanza, lakini pia ndiyo mwanamme wa kibinadamu, na yeye Nairi ni jini. Anatafakari vitu kama hivi, ambaye pia mwanamme huyu yeye hakuwahi kuwa ni jini, bali yeye ni binadamu ambaye ndiyo Yusuf Shah. Sasa mwenzake huyu ilikuwa ni ngumu kuelewa vizuri kwamba ataishiji maisha kati ya yeye na Yusuf Shah, lakini kwake ilikuwa pia ni fahari bado alikuwa anafikiria kama kuna ugumu pia, lakini pia wakati mwingine alikuwa anaona ni fahari, maana majini huamini kwamba binadamu ni bora kuliko wao. Mara nyingi huamini kwamba Mungu huwapendelea zaidi wanadamu kuliko wao. Majini wao huamini hivyo kwamba wanaamini mara nyingi kwamba Mungu amewapendelea sana binadamu kuliko wao wenyewe majini. Na pengine ndiyo maana majini wengi huwa na husuda na wanadamu, wanapenda sana kuwafanyia husuda. Lakini pia kuna kitu ambacho Yusuf Shah alikishtukia chumbani kwake siku hiyo. Alikuta kitambaa kinachonukia manukato makali sana, kiasi kwamba hata kama angeingia mtu humo chumbani lazima angeuliza kulikoni. Mara tu baada ya kuchoma udi, alipitiwa na kausingizi ghafla, akasikia mkono wa baridi kabisa ukimgusa shingoni. Hakuwa na shaka kwa kuwa alikuwa ana uhakika na Nairi, yani ana uhakika huyo aliyokuja bila shaka atakuwa ni Nairi, maana Yusuf Shah alikuwa tayari kashazoea sasa mazingira fulani ya majini. Basi kumbe kweli alikuwa ni Nair, na alikuwa amevaa gauni la kijani, tena kijani chenyewe kilikuwa ni kijani kibichi lililo mfika miguuni, Na kadhalika alivalia vipuri vya dhahabu kuanzia hereni mpaka vikuku vyake, na alikuwa anaonekana ni mweupe, nywele zake zilifika mpaka mgongoni huyu Nairi. Na kadhalika alikuwa amevaa viatu vya ngozi vyembamba vilivyonakshiwa na dhahabu. Lakini kadhalika huyu Nairi alikuwa ananukia chumba kizima kiasi kwamba Yusuf Shah alihisi harufu ingefika vyumba vingine, lakini haikuwa hivyo. Majini huweza kudhibiti hata harufu isisikiwe na mtu mwingine au isisikiwe katika chumba kingine, ila tu kwa matakwa yao wao wenyewe. Wao wanataka tu harufu yao iwe inanukia sehemu fulani na wala isifike sehemu nyingine. Huo ni uwezo mwingine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia majini kuwa na uwezo kama huo. Sasa kumbuka kwamba Nair alimwambia Yusuf Shah ya kwamba yeye ni binti mdogo na hajawahi kufanya mapenzi, kwa hiyo anaogopa sana, na isitoshe alilazimishwa na wazazi wake aje kwa Yusuf Shah. Yeye hakuwa na namna, kwa hiyo alimuomba awe na subira huyu Yusuf Shah, kwani kila kitu kitakuwa sawa. Nair anaogopa. Tazama, binti wa kijini anaogopa kwa sababu pia alikuwa yuko bikra. Lakini pia ukiangalia katika silsila za kawaida za kielimu tunakuta majini ni kama binadamu, tabia, kila kitu, mazingira yao, akili zao, hata wao wanatamani kama walivyokuwa wanatamani binadamu. Na pia majini wale bikra wapo kama walivyokuwa bikra wa kibinadamu. Kwa kila alivyo mwanadamu ndivyo alivyo jini. Tofauti yetu sisi, baina yetu sisi wanadamu na majini ni katika maumbile tu. Sisi tumeumbwa kwa udongo, wenzetu majini wameumbwa kwa kutumia moto. Hivyo tukiendelea na kisa chetu ni kwamba binti alikaa mbali kidogo kwenye kiti cha plastiki akiwa anamwangalia Yusuf Shah kwa kumuibia, lakini Yusuf Shah aliridhika na aliamini kabisa kwamba kapata mke, lakini pia alifikiria juu ya wivu wa majini. Ndipo alipomwambia Nair, je, utaridhia baadaye nioe mke mwingine? Sasa Yusuf Shah anajua kabisa huyu akija kusikia mimi ninaoa mke mwingine itakuwa ni zahma na itakuwa tabu na itakuwa ni hatari, na huyu anaweza akatokea popote pale, siwezi kumficha chochote. Sasa ikabidi Yusuf Shah alivyofikiria ule wivu wa majini, ikabidi amuulize kabisa mkewe, hivi unaonaje endapo mimi nitakwenda kuoa mke mwingine sasa, japo wa kibinadamu? Basi yule binti akamjibu akamwambia, kwani utakosa nini kwangu mpaka uoe? Tazama, wivu wa Nairi unakwenda kuanza moja kwa moja pale pale kwa Yusuf Shah. Anamwambia sasa, unataka kwenda kuoa mke mwingine, unahisi kwangu mimi kuna kitu chochote ambacho utakwenda kukikosa? Unakwenda kukosa nini mpaka uende kuoa mwanamke mwingine? Yusuf Shah akajibu, sikosi kitu, nilikuwa na kujaribu tu. Lakini wakati huo huo, kumbuka, Shah akasema, niliwahi kusimuliwa juu ya wivu wa majini na mwisho mbaya juu ya wote waliofanya miamala na majini. Yaani umekuwa na jini alafu ukamchiti jini ukawa huku na huku, basi jini anaweza akakufanyia kitu ambacho sio sahihi. Yusuf Shah anasema haya maneno kumwambia Nairi, lakini kumbuka Nairi akamwambia, kuanzia leo kila utakapoenda tutakuwa wote. Ndiyo kusema wanawake hawatakusumbua, maana kila utakapokuwepo watu wananiona tuko pamoja, lakini kwa maumbile tofauti, maumbile tofauti, tena yakiwa hali ya utofauti tofauti. Kila wakikuuliza waambie ni mke wangu. Kwa njia hiyo utaepuka fitna za wanawake. Kwa hiyo hivyo jini yule Nair anamwambia popote pale tutakapokwenda tutakuwa wote, ili mradi watakapokuuliza huyu nani, utawaambia huyu ni mke wangu. Hivyo wanawake hawataweza kukusumbua, popote pale utakuwa uko na mimi. Basi waliongea sana usiku huo.
Kisha wakalala, hali ya kuwa Yusuf Shah amemkumbatia bibi harusi wake ambaye alilala na nguo zake. Kumbuka kwamba bi harusi anaona aibu na anashindwa na anaogopa bado, alikuwa ni bado binti bikra kabisa, kwa hiyo bado ana wasiwasi juu ya jambo lolote kuweza kufanyika. Sasa ilipokaribia alfajiri, Yusuf Shah alishikwa na usingizi, akaota ndoto kwamba kavaa suruali kama, yani kavaa suruali, lakini ndani ya hiyo suruali kwenye sehemu za siri kulikuwa na kiumbe mfano wa panya, lakini kilikuwa kina miiba, kile kiumbe kina miiba kama ya nungunungu. Basi aliingiza mkono akakitoa kile kiumbe akakitupa chini, lakini akaona kama anashindana nacho kile kiumbe. Kwa maneno yani alikuwa akishindana nacho kile kiumbe lakini kwa kutumia maneno. Basi akaona ameshika ule upanga, yeye akajiona tu ameshika ule upanga wa dhahabu, akamsogelea yule mdudu akamrushia ule upanga, lakini pia vile vile ule upanga akamrushia katika maeneo ya puani. Basi ule upanga ukamkata yule kiumbe mdudu akafa. Na kadhalika muda huo huo kile kiumbe kikaoza. Basi kadhalika akashtuka usingizini, akamuona Nair anacheka, Nair anacheka. Basi akamwambia kwamba kama isingekuwa na ulinzi wa askari, Nair sasa ndo anamwambia, kama isingekuwa na ulinzi wa askari wa kijini basi wangekuweza leo. Najua vita vyote hivyo sababu ni mimi. Kuna mzee mmoja tajiri wa kijini alitaka kunioa, lakini mzee alikataa. Sasa nafikiri anafanya hivyo ili kukuharibia, lakini askari wako wamepigana na askari wake, yani askari wako wewe ambao ni wale 70,000 uliopewa kule nyumbani ujinini, wamepigana na askari wa yule mzee na jeshi lako limeshinda. Na kesho utaongea na mkuu wako wa ulinzi kwamba wasiende sehemu yoyote mpaka wakupe taarifa. Yani maanake lile jeshi la ulinzi la Yusuf Shah ambalo amekabidhiwa 70,000 wasiwe wanatoka mpaka wawe wanamtaarifu Yusuf Shah kwamba leo tuna jambo hili, kesho tuna jambo hili. Nairi alikuwa amekuja na vyakula wakati huo, basi kwa ajili tu ya kumpatia Yusuf Shah, na kadhalika alimsimamia akimhimiza ale ili apate nguvu ya kufanya kazi muhimu ambayo nyie wote sasa mnaifahamu na mnaijua. Kumbuka kwamba hapa kumbe Nairi bana alikuwa amekuja na chakula. Yote yale Yusuf Shah kulala kufanyaje mpaka anaota ndoto ile, kumbe kuna majini walikuja wabaya ambao walitumwa na mzee ambao walikuwa wakimtaka yule Nair, wakapambana na viumbe wa Yusuf Shah, wakapigwa wale majini wakaondoka, lakini Nairi alikuwa yuko pembeni tu kakaa katika kiti cha plastiki. Baadaye kumbe Nair alikuwa ana chakula ambacho alichokuwa nacho Nair, lengo ilikuwa amlishe Yusuf Shah ili Yusuf Shah apate nguvu kubwa za kuweza kuhakikisha anafanya jambo na jini. Jambo gani? Ni lile jambo ambalo ndio lililosababisha Yusuf Shah amuoe, afanye jimai. Basi kadhalika hali ile kadri ilivyokuwa ikiendelea, basi mambo yaliendelea kadhalika. Lakini kumbuka kwamba Yusuf Shah Nairi alikataa wasifanye naye lolote, lakini amtunze kwanza ili amjenge kuwa na nguvu imara na salama, ili mradi siku atakapokuja kumuingilia ule jini basi amuingilie akiwa katika hali ya uzuri. Basi Yusuf Shah alirudi akalala na Nair akaendelea kulala. Kumbuka kwamba waliendelea kulala pamoja, Yusuf Shah pamoja na Nair. Lakini kadhalika baada ya hapo aliamka asubuhi na mapema kabisa ili aende kazini, lakini Nairi alimkataza akamwambia siku hizo haikuwa nzuri kwake. Siku hizo hazikuwa nzuri kwake, kwani aliota ndoto mbaya. Kwa maana hiyo ampigie simu dereva wake ampe taarifa kwamba hata kwenda kazini, kwani ana dharura Yani yule dereva wake wa kule kwenye daladala ndio Yusuf Shah ampigie simu amwambie kwamba mimi nina dharura. Nairi kamkataza asiende kazini. Kumbuka kwamba wakati huo Nairi amekwisha lala na Yusuf Shah vizuri, lakini hakuna chochote alichokifanya, wamelala akiwa Nairi yuko na nguo zake. Basi dereva wake alifanya kazi mpaka usiku. Baada ya kupigiwa simu na Yusuf Shah kwamba leo sitokuja, akafanya maarifa mengine ya kuweza kumpata kondakta mwingine, akaendelea kufanya kazi mpaka usiku, maana usiku magari ya Kariakoo Mbagala huwa na abiria wengi sana. Kwa hiyo huwa wanaendesha magari kwa spidi ili wapeleke abiria wawahi Kariakoo waweze kupata vichwa vingi sana. Basi hali ile ilikuwa ni saa 8 usiku. Dereva kapakia abiria, anatoka kwenye stendi ambayo siku hizi inaitwa Gerezani. Basi akabeba wale abiria kibao kabisa, mpaka wengine wamesimama wamening'inia, kama unavyojua tena magari yetu ya Kitanzania hapa Dar es Salaam yanavyojaza. Sasa wakati gari limefika tu maeneo ya Kamata, kuna kituo kinaitwa Kamata. Wakati limefika pale maeneo ya Kamata, wanavuka reli pale, walisikia honi ya treni ikipiga po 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 po. Basi ile honi ya treni ilipokuwa ikipiga, imetoka Ubungo inakwenda stesheni. Dereva akaona kwamba anaweza kuwahi. Dereva akaona anaweza kuiwahi pale, akavuka kabla treni halikufika. Lakini kabla treni halikufika yeye anaweza kuwahi. Lakini siku ikifika hakuna jinsi, maana hakuwahi. Yani kiukweli ni kwamba hakuwahi kuvuka relini. Gari iligongwa mkono wa kulia, dereva na abiria takriban 10 walipoteza maisha pale pale. Majeruhi walikuwa wengi sana na wengine walipelekwa Muhimbili na wengine Temeke. Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana sana sana, maana alimpoteza mtu muhimu sana na rafiki mwema. Msiba huo ulimuuma sana kiasi kwamba aliamua kuacha kazi ya daladala. Yusuf Shah aliamua sasa kuacha kazi ya daladala kwa sababu dereva yake alikuwa tayari amekwisha kufa. Lakini usisahau kwamba Nairi alimfariji sana, maana kila biashara aliyogusa huyu Yusuf Shah, kila biashara aliyogusa alipata pesa za ajabu baada ya yeye kuungana sasa na Nairi na kuweza kumuoa huyu binti wa kijini ajulikanaye kwa jina la Nairi. Aliishi vizuri sana Yusuf Shah. Baada ya wiki moja tu kupita, alipigiwa simu yenye namba za ajabu. Namba zake zilikuwa ni 99 99 99 99, zilikuwa 99 nyingi sana. Basi Yusuf Shah alipigiwa simu ya namna hii. Kumbuka kwamba wakati huo Yusuf Shah amempoteza dereva wake, lakini pia kumpoteza kwake dereva ni kwamba Yusuf Shah yeye alianza kuzuiliwa na Nairi. Nairi alimwambia usitoke leo kwa sababu kuna mambo leo, katika siku ya leo naona sio nzuri kwako, kwa hiyo leo usiende kazini. Kumbe kweli yule Nairi alikuwa tayari amekushaona nini ambacho kinachokwenda kutokea pale katika lile gari lake. Alijua kabisa kwamba Yusuf Shah akienda pale kutatokea ajali na atakufa dereva, na ameazimiwa pia kufa, ameazimiwa pia kufa Yusuf Shah pamoja na abiria wengi kuweza kufa na wengine kupata majeruhi. Kwa bahati nzuri Nairi akiwa kama binti wa kijini hilo akalitambua na kuweza kumzuia mume wake ambaye ni Yusuf Shah, na kweli Yusuf Shah hakutoka siku hiyo, na siku ambayo hakutoka kwenda huko ndipo likaweza kutokea ilo ajali na kuweza kupoteza maisha yule dereva. Yusuf Shah hakuona kuna haja tena ya kuendelea kufanya kazi na dereva mwingine kwa sababu alikuwa anampenda sana dereva wake, walipendana sana, waliaminiana sana, walikubaliana sana. Huo ndio ukawa mwanzo wa Yusuf Shah kuachana na ile kazi ya ukondakta pale katika ile gari. Sasa lakini kumbuka wakati huo huo Yusuf Shah sasa anakwenda kupigiwa simu. Simu yake ilikuwa ni 9 9 9 9 9 9 9 9 9 9, zipo takriban 8. Simu inaita ina matisa tisa kibao. Yusuf Shah anaiangalia simu ile. Swali la kujiuliza, Yusuf Shah aliipokea ile simu?
au hakuipokea? Na kama alipokea, simu ile ilikuwa imetoka kwa nani na ilikuwa inampa taarifa gani na ilikuwa inamwambia kitu gani? Je, simu ile alipigiwa ni baada ya kwa sababu amenusurika katika ajali? Je, ile ajali kuna watu walikuwa wameiandaa mpaka wakaona Yusuf Shah amenusurika, amekuwa yuko sawa, akaamua kumpigia simu ile pale? Na je, simu ile pale ni simu ya kibinadamu au simu ya kijini ama simu ya kichawi? Nini ambacho kilichoendelea baada ya Yusuf Shah kuweza kupigiwa simu? Naomba inshallah ufuatilie hichi kisa namba 5, utaweza kupata majawabu yote ya nini sababu ya Yusuf Shah kupigiwa simu yenye 99 zikiwa ziko takriban 8. Alafu je, alipokea au hakupokea? Na kama alipokea, ilikuwa ni simu kutoka kwa nani na ilikuwa simu inahusu nini na ina mahusiano gani ile simu pamoja na ile ajali iliyokuwa imetokea? Insha Allah, naomba tuweze kufuatilia katika kisa chetu namba 5 tuweze kupata majibu yaliyokuwa bora na salama. Lakini pia mpaka hapo kufikia hapo, niseme tu kwamba wale ambao hamja subscribe katika chaneli yetu, tunaomba muende mkabonyeze alama ya kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Na yoyote ambaye atakayekuwa anataka kitabu au una swali lolote, utatuuliza kutupitia nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Biidhnillahi alkarim, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu, insha Allah. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.